Wewe. Hey. Sogea. Nini uko sana?
Mwalimu, mimi nafikiri hujaniona.
Kelele.
Bibi aliniambia nikipaka hivi hamna mtu atayeniona wala wewe hutaniona.
Darasa wanga sana. Ah, piga magoti, piga magoti, piga. Ashindwe. Uchawi mnaona ni dili, si ndio? Ah, kakae. Kakae wewe. Binti. Hauonekani.
Bibi aliniambia nikipaka hivi hamna mtu atayeniona wala wewe hutaniona.
Sasa naomba urudi nyumbani ukamwite bibi yako. Nyanyuka sasa hivi. Haraka nenda hivi haraka.
Sorry sir, it is no time. Kipindi changu sasa.
Sio. Kweli sio.
Ndio unakwenda. Eh. Habari za mchana wanafunzi? Kaeni kwenu.
Asante.
Kipindi cha mwisho kilishia wapi? Kachukue chai tuseme. Mwisho pale.
Introduction.
Eh?
Introduction.
Umemsikia vizuri huyo?
Hapana.
Kipindi cha mwisho kilishia wapi? Kaka.
Introduction.
Na mama ninapofundisha vieleweki hapo. Introduction ndio nini?
Mwalimu mkuu, sisi tunashukuru sana kwa kuitikia wito wetu, lakini pia tunakushukuru zaidi kwa kutukabidhi darasa ambalo lina changamoto zaidi toka nafundisha toka miaka 10 mpaka sasa. Mimi na mwalimu mwenzangu hapa tumekuja hapa mwalimu, ambapo yani ni darasa ambalo la 5A kiukweli mwalimu lina changamoto nyingi sana. Unamkumbuka yule binti ambaye alikuja na bibi yake hapa kumwombea nafasi miezi miwili iliyopita? Mwalimu, yule binti kuna tukio amelifanya leo ambalo mwalimu mpaka limechukua jukumu mimi mwenyewe nikiwa kama mwalimu afu nikiwa kama mzazi. Yule binti mwalimu amekuja usoni sijui amejipaka unga, sijui poda, sijui nini mwalimu. Yule binti amekuja amepita raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nikahisi labda michezo, lakini baada ya binti kumuuliza, "We vipi?" Yule binti mwalimu alichojibu amesema bibi yake amemwagiza. Yaani yule binti ni zaidi kabisa kwamba yeye na bibi yake ni washirikina. Amemwambia akipaka vile vitu usoni hataonekana. Na ndio maana amekuja hata muda anaotaka yeye shuleni mwalimu. Hauja saa 5 mwalimu, nipo kwenye kipindi. Mwalimu, yule binti mimi nimemwambia akamwita bibi yake.
Ajaye mwanangu.
Macho macho macho
Fanya hivyo.
Mchumba huyo hapa. Oya kipini. Oya mchumba, mama tunafanyaje?
Nini unashika kiivo unanipanga sana?
Tunafanyaje mazingira leo?
Kuhusu nini?
Nakupenda.
Mimi nawe tunaendana kwanza, ukiniangalia mimi na wewe tunafanana.
Sasa mbona kama unaniaibisha mama?
Na kuaibisha nini? Wewe huna haja ya kutembea na mimi.
Ndio maana nimeona mimi na mwalimu mwenzangu tuje hapa. Kutokana na hii changamoto mwalimu ni kubwa, ambapo sisi kwa kweli ile darasa kidogo mwalimu linakoelekea hatuwezi kutumia kauli ya kusema kwamba litatushinda, lakini linakoelekea litatushinda. Mwalimu, lile darasa ni yani, nimetoka hilo bado ambalo nimefika ndio lilikuwa kidogo ni kubwa, lakini ni kubwa kidogo. Yule binti kipini mwalimu. Mwalimu yule binti mwalimu ni pasua kichwa. Yaani ni darasa mwalimu mimi mpaka dakika zangu 40 zote za kipindi zimeisha kwa sababu ya kuongea nao. Sijafundisha. Mwisho wa siku mtasema labda masomo wanafeli kutokana na sisi, lakini wao ndio wanasababisha. Kiukweli mwalimu, hii hali mwalimu, labda pengine ukae nao tu. Wazazi labda wakifika hapo ongea nao. Sisi kikweli, kwa sababu nimejaribu kufuatilia hata kwa mwalimu hapa kuhusu labda mwalimu mwenzangu labda unaweza ukalizungumzia maana sasa.
Yaani kiukweli hali ya ile darasa ni mbaya sana. Kwa sababu kila siku changamoto zinazidi kuongezeka. Kila ukiangalia grafu yao ya maendeleo yanazidi kudorora. Hamna anachokifanya. Unajitahidi kufundisha hawaelewi. Nimeingia darasani, nauliza swali mwalimu, hamna anayejua nini kinachoendelea. Yaani ni kama najifundisha mimi ubaoni, yaani naenda mimi kama mimi. Ile hali iliniumiza sana. Yaani pale ile darasa mwalimu, tunatakiwa kulitafutia njia mbadala. Tusipoangalia darasa itatushinda. Tunatakiwa kulitolea macho ili liweze kuwa mfano wa kuigwa. Lakini kwa hali ilionao saizi, aisee, tutapoteza. Yaani kama wanasema hiki kizazi ndio vijana wa kesho kwa ajili ya maendeleo, pale hapana.
Basi wiki ijayo nitaitisha kikao cha walimu pamoja nao wazazi, tutaongea nao afu na tutaona nini kitajiri.
Sasa mimi mwalimu naona kama mna kipindi darasa la 7, maana tusije tukawa tunajadili darasa moja afu kumbe tunaharibu lingine.
Lakini anazidi kuharibika.
Basi mimi mwalimu naomba nifike kwenye kipindi. Mwalimu, basi mimi nifike pale. Mimi nafunza.
Kazi njema. Kwa mwalimu, hapa tunatakiwa kupanga mikakati mizuri. Tuone ile darasa tunaliokoaje, tunalisaidiaje kwa sasa. Maana linakoelekea linaonekana limetushinda. Umeona? Tupange mikakati sahihi ya kuokoa darasa.
Anta, unajua mimi nikiwa na wewe hamna linaloshindikana. Wewe ukiwa pembeni yangu hamna litakaloshindikana. Lakini pia Anton, unajua mimi sipendi unavyonichanganya na watoto wa darasa la 5. Lakini chingine Anton, vipi kuhusu lile ombi langu?
Wapi hapo? Hebu tuende hapo. Kwanza ndio mnapigana nataka hapa. Mlio mnapigana hapa. Sogea. Na nyie wenye simu sogeni hapa. Nimeziona simu zote. Nitawakunguta nyie watoto, sogeni hapa. Nyie nani anaruhusu kutumia simu shuleni? Sinaongea na nyie.
Wote weka simu, nipe simu. Nipe simu. Nipe. Wewe leta, nimekuona wewe, nimekuona. Tena wewe mtoto msumbufu sana wewe. Nipe simu na wewe. Nipe simu.
Sina.
Wenda mezana naye baadaye. Nyewe kwa nini mnapigana shuleni?
Mwalimu huyu analeta zesheni.
He.
Yaani mimi namuelewa huyu mtoto. Huyu mtoto mimi nampenda mwalimu.
Unamwelewa nani? Haya, twende ofisini wewe hapo.
Huyu mtoto mimi nampenda.
Wote tangulia ofisini.
Habari za muda huu?
Salama.
Yaani wewe na darasani ni vile vile tu. Sasa leo ni siku ya kufunga shule kama tunavyojua, hivyo mwalimu mkuu alikuwa na matangazo machache, si ndio?
Ndio.
Ndio. Karibu mwalimu.
Asante. Wanafunzi, habari zenu?
Nzuri. Shikamoo mwalimu.
Marahaba, mjambo.
Hatujambo.
Ila matokeo hayalizishi jamani. Yaani matokeo hayalizishi. Wengine watabaki darasa la 5 humo humo, tutachambua. Wengine mtaenda la 6. Mmenisikia?
Ndio.
Nadhani kila mtu ana ripoti. Kila mtu amepata ripoti.
Ndio.
Ndio.
Nilikuwa naomba hizo ripoti kila mtu akampe mzazi wake, maana hiyo ripoti kuna sehemu ya kusaini mzazi. Ina maana unaporudi shuleni mzazi awe ametia saini. Tutafunga shule leo, lakini shule itafunguliwa tarehe 7 mwezi wa kwanza 2026. Mmesikia?
Ndio.
Hakuna, kuna wanafunzi nitawapointi wenyewe. Ina maana shule inapofunguliwa watakuja na wazazi, maana ni watukutu. Nadhani wanajijua. Nitawapa bahasha zao, wataenda nazo kwa wazazi. Kuna mwalimu mwenzangu hapa ananiambia kwamba naona mnajijua, wewe unayenichungulia hapo, unayenichungulia wenzenu hawajue, watukutu wa shule.
Kipini njoo mbele. Na wenzio, na uliokuwa unagombana naye, chukua mwenzio mje naye hapa.
Wakupendana, muwe na muwe chap chap vipi? Kuja kuleta mapenzi hapa.
Na wale niliokamatwa na simu juzi waje hapa pia.
Na simu mwalimu.
Na simu tena smart.
Simu shuleni.
Jamani, hawa kama tunavyowaona, hawa hapa ndio wababe wa shule, pia ndo ambao wanapendana shuleni.
Alafu msing'ole tu. Uongo uongo.
Ukweli.
Yaani ukiangalia darasani hamna kitu, yani sifuri sifuri.
Na mnarudia darasa la 5.
Mwalimu na yule pale, tulikuwa naye yule pale, wewe kumpokonya simu ulimwacha nayo.
Yupi? Wewe mwalimu nani, mwalimu na mimi naye?
Lakini alikuwa
Haya, kelele. Kwa hawa tunatarajia shule inapofungua waje na wazazi. Hawa hapa ndo watukutu wa shule hawa.
Na muambie mnarudia la 5.
La tano mnarudia.
Mnazeekea hapa hapa.
mwalimu na yule pale.
Somo langu la Kiingereza linaendelea pale pale. Sawa? Mnarudia. Rudini kwendeni kule huko.
Na tukutane ofisini pale.
Mwalimu yule mvuta sigara.
Na maagizo. Sasa kuna yule mmoja mwalimu mkuu, hii taarifa hazikufika.
Bwana.
Tena amevaa vile vile. Yule, wewe mwite jirani yako akamwambia anaitwa na mwalimu.
Waje darasa walimu kitu alichokuwa amekaa wote.
Ya akija watawataja wenzie.
Haya, njoo kaka, njoo.
Kuna mmoja huyo yo was papidi.
Yo yo. Acha basi.
Aya yangunya eti yangunya yangunya huyu hapa.
Ai. Kwa wewe ndo.
Huyo ndo.
Ndo rapa.
Huyo ndo. Huyo ndo.
Unajua bwana, mtihani nilikwambia kuna mtihani Kiingereza nimesesha sielewi.
Huyo ndo. Yao yao.
Ulikuwa na wenzio?
Ndio mwalimu.
Wata uwaite hapa mbele waje.
Njoeni nyie.
Alafu wanakaa pamoja. Yaani mazuri. Mwalimu mkuu hii shule inabidi tutafute mchungaji aje afanye maombi.
Kweli kweli. Kweli kabisa.
Hawa wazee wa yo yo. Yule pale analapu vibaya mno yule.
Wewe kiatu cha shule kiko?
Stori imechana.
Eh?
Stori imetoka.
Kwa mimi ndo nikakushonee.
Hamna, nilipeleka kwa fundi.
Unaona?
Au na wenyewe mjadala ule ule msururu watakuja ofisini.
Nawaambieni ukweli. Msipoangalia wote mnarudia. La tano.
Mwa nini?
Mnabishana.
Mtachuchumaa chini sasa hivi hapa. Tuongee mkiwa mpo chini.
Kwanza mimi leo na hasira, kwendeni huko. Potea.
Ah, tutawanyike.
Mlio mbona mna haraka nyinyi kufunga shule hivyo?
Kama wanapendana shuleni.
Mliotajwa ofisini. Ofisi ya mkuu pale. Kama unajijua umepita hapa mbele, ofisi ya mkuu. Sasa hivi. Haya, tawanyike.
Yaani hao wanafunzi hao.